Cha Ayubu ile sura ya kwanza mstari wa 22. Nataka tusome hapo, hapo ndipo ujumbe wetu ulipo. Kichwa chetu ni hapo tu kipo. Mtu anisomee leo, hakuna microphone. Bwana Yesu asifiwe. Kwani zile microphone mlifunga? Haleluya. Mtu anisomee pale. Na mambo machache ambayo nataka tujifunze, alafu tumalize ibada na Mungu atagusa maisha yako. Hebu soma.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Ayubu 1:22. Na katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi, wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu.
Hebu rudia tena.
Katika mambo yote. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Kitabu cha Ayubu 1:22. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi, wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu.
Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema katika mambo yote. Ni mambo gani hayo ambayo Biblia inasema kwamba Ayubu hakumwazia Mungu kwa upumbavu wala hakutenda dhambi? Biblia hii tunaisoma imetufunza mambo mengi sana, na kama mtu anataka kuishi maisha mazuri na yenye ushindi, yashikilie na yafuatie na yafanyie kazi. Na kuna watu ambao ni example kwenye maisha yetu ya Kristo. Sema amina. Ndio maana yaliandikwa. Maana wangesema hayatuhusu haya ambayo tunasoma, lakini yanatuhusu kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu Biblia imeandikwa na kuna maandiko yanatuambia yaliandikwa ili tusifanye makosa ya wale waliyofanya na tuige pia wale wengine ambao walifaulu. Sema amina. Bwana asifiwe. Ni mambo gani ambayo Ayubu ambayo inaonekana yeye hakutenda dhambi wala kumwazia Mungu ubaya? Sidhani kama kuna mtu ambaye alipitia majaribu kama Ayubu. Sidhani, kwenye Bible nimeangalia sijaona. Mtu huyu alikuwa ni mcha Mungu mpaka Mungu akajivunia kwamba ni mtu mwelekevu, mtu mwenye haki, mtu ambaye ni mcha Mungu. Sema amina. Huyu mtu alipata majaribu mazito sana sana, kiwango ambacho akimpata Mkristo leo, I don't know itakuwaje. Maana kama mtu alikuwa ni tajiri, mtu mwenye kuheshimika, lakini anapata shida, watoto wake wote wanauliwa, anabaki na mke wake. Sidhani kama mke wake alikuwa amefika menopause ama hajafika, hiyo sijui, lakini Biblia inasema kwamba watoto wake saba wote walikufa, mali zake zote zikaharibika, kila kitu alichokuwa nacho. Yaani kuna wakati mmoja nikasema hapa, hata ungekuwa mfanyakazi wake Ayubu ungekuwa kwa shida, maana hata wafanyakazi wake walikuwa wanakufa. Kwa hiyo ulikuwa ukiwa kwenye boma la Ayubu, juu na wewe itakupata. Sema amina. Yaani jamaa kama kupitia alipitia kweli, kila kitu chake kikaharibika mpaka ikafika afya yake. Lakini Biblia inasema katika hayo mambo yote haikuonekana dhambi kwake, wala hakumwazia Mungu mabaya. Sometimes sisi Wakristo huwa tunajikosesha sana mbele za Mungu, especially wakati ambapo ni wa majaribu. Tunapaswa tuelewe kabisa kwamba hakuna Mkristo kamili asipokuwa na majaribu. Kristo lazima uwe na majaribu katika maisha yako. Sometimes Wakristo huwa tunapenda kujihesabia haki sana. Ndio maana unakuta wakati mwingine watu wanaomba maombi ya kumtetesha Mungu. Leo nimejifunza kitu. Kuna mtu nilikuwa naye kwenye ofisi yangu ametoka mbali sana, akakuja mpaka Kayole. Anavyoongea ni kama anamaccuse Mungu sana sana, yaani anaongea ni kama Mungu amemkosea. Akaniambia kama mimi mtoto wake, kwa nini anaweza kuruhusu nifanye mambo kama haya? Nikamwambia kuna vitu vingine unapaswa kujua. Ukiona Mungu anafanya vitu kwako, sio kwa sababu Mvua ikinyesha sasa hivi haichagui kwa mganga wala kwa mtu aliyokoka. Sema amina. Hata ndio naona sasa hivi ikinyesha, mganga yuko ndani, devoshpa yuko ndani, Freemason yuko ndani, na mvua inanyesha kwa mashamba yao, haibagui. Kama kuvuna tutavuna sote. Kwa hivyo Mungu hafanyi kitu kwako kwa sababu eti wewe ni mwenye haki sana ama kwa sababu wewe ni mzuri sana. No, ni tunapaswa kunyenyekea kwa sababu ni neema tu. Maana tukihesabiwa wenye haki, kuna watu ambao hawajaokoka lakini wana haki kukuliko. Sema amina. Kama ni mazuri wamefanya kukuliko, kwa hiyo ni favor tu ya kuokoka ulipata. Kwa hivyo Mungu hafanyi vitu kwetu kwa sababu ya mambo mazuri tunayofanya, ni kwa neema tu. Sema amina. Wakristo wakati mwingi huwa tunajikosesha sana, especially wakati tunapopitia jambo. Na Mkristo ananung'unika, anawaza Mungu kwa upumbavu mpaka inafika kiwango cha kutenda dhambi. Na ndio maana miujiza yetu ambayo iko wakati Mungu anapotaka kutenda miujiza kwetu inachelewa sana, kwa sababu inaweza kuwa kwenye tatizo unalopitia ndipo Mungu amecreate muujiza. Sema amina. Mungu anaweza kaunda muujiza kwenye mambo ambayo si mazuri. Nikupe tu mfano mmoja mzuri. Yusufu kuuzwa kwake ingeonekana ni kitu kibaya sana, kutenganishwa na familia yake, kuhesabika mtu ambaye si wa familia tena, na kuuzwa kwenda kufanywa kuwa mtumwa. Lakini tunapoangalia majibu tunaona Mungu alikuwa na kusudi jema. Sema amina. Kuuzwa kwake kulisababisha awe waziri mkuu katika nchi ya ugeni. Na huyu jamaa tunaposoma Biblia tukuona mahali amenung'unika. Hakuna mahali alimlaumu Mungu kwa nini sasa ulinipata ndoto nzuri sasa. Kumbe kwenye lile kuuzwa kwake ndio kunaenda kutimiza ndoto zake. Ndio maana sometimes unapopata shida, unapopitia jaribu la namna yoyote, usiwazie Mungu kwa ujinga wala usitende dhambi. Sema amina. Simama kwa nafasi yako, elewa ninaye Mungu, elewa hata katika hiyo shida ambayo unapitia Mungu yupo ndani. Unaweza kuwa kwenye furaha na Mungu asiwe kwenye furaha yako, lakini unaweza kuwa kwenye shida Mungu akawa kwenye shida yako. Sema amina. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Mungu hufanya kila kitu na kusudi jema, especially kwa watoto wake. Kwa hiyo isifike mahali ukawaza vibaya, na mahali unaweza kujikuta kabisa ukaona hakuna mlango wa kutokea, lakini mpe Mungu utukufu. Ayubu ilifika kiwango mpaka mke wake akamtukana. Kumtukana ni kufanya nini? Kumwambia Mungu, tukana Mungu ufe ni tusi kubwa sana kwa mtu ambaye Ayubu alikuwa amempa moyo wake wote. Ayubu anamwambia, ikiwa Mungu ameturuhusu tufanye mabaya tupate mazuri, hata kama ataruhusu tupate mabaya ni haki yake. Kama alinipa nikachukua, abarikiwe, ni Mungu. Mkristo hata akose kulipa nyumba afungiwe nje, manunguniko yanaanza, anaanza kuwaza mabaya. Huyu Mungu ni kama anionagi, huyu Mungu ni kama, mpaka anazungumza, kwani Mungu ni kama hata nimefika mwisho, hata bora nikufe tu. Unaanza kujiconfuse. Katika tatizo mpe Mungu utukufu. Sema amina. Katika shida mpe Mungu utukufu. Angalia Yusufu. Yusufu alifanyia mambo mabaya, ndugu zake walimuuza tena kwa hata yaani kama walivyosema akafie mbali, hata kama watatesa huko atakakwenda hataki kujua, lakini alinyamaza kimya na Mungu alikuwa naye kila mahali alipokwenda. Hata kama walitaka kumfanya kuwa mtumwa, lakini wakaona Mungu yuko ndani yake, wakaona kuna kitu ambacho huyu mtu ako nacho ambacho sisi hatuna. Sema amina. Wakamwamua, wakajaribu kumfitini, wakamweka mpaka jela, lakini kule jela pia akaonekana ni mtu tofauti. Kila mahali anapokwenda alionekana mtu tofauti. Sema amina. Alinyamaza kimya, hakulaani ndugu zake, hakuongea mabaya kuhusu ndugu zake, alinyamaza kimya, akashikilia ndoto ambayo Mungu alimpa. Kuna watu wanapoteza ndoto zao kwa sababu ya kuwaza mabaya. Kuna watu wanapoteza vision ambazo Mungu amewapa kwa sababu ya kumwazia Mungu mambo mabaya. I think Ayubu kama angewaza mabaya, Mungu asingemuinua, lakini kwa sababu hakuwazia Mungu vibaya wala hakutenda dhambi, Mungu alimuinua times 2 ya vile alivyokuwa.
Sema amen. Tukumbuke imani ni safari yenye mapito. Hakuna imani pasipo mapito. Imani lazima iwe na mapito, ndio imani yako ikubalike mbele za nani? Za Mungu. Niwaambia siku nyingine, wakati Mungu alipokuwa akitoa Waisraeli katika taifa la Misri kuwapeleka Kanaani, kulikuwa na njia shortcut ya kuwafikisha masaa kadhaa na wangefika Kanaani, lakini Mungu anawapitisha jangwani miaka 40. Unaweza jiuliza, kwa nini Mungu akaamua kuwachokesha? Kwa nini Mungu akaamua kuwapitisha mahali ambapo hakuna chakula? Kwa nini Mungu akaamua kuwapitisha mahali ambapo hakuna hata maji? Ni jua kali huko, wanawakiwa jua, hata nafikiria na huko, sijui kama kulikuwa hata na bafu za kuoga, maana watu walikuwa ni wasafiri. Sema amina. Wanakaa miaka 40. Mungu alikuwa na practice imani yao, maana imani pasipo majaribu sio imani. Imani lazima ijaribiwe. Bwana asifiwe. Imani pale mahali unapokutana mambo magumu, hapo ndipo naamini kuna Mungu. Pale ndio maana Mungu akawapeleka mahali hakuna maji, akafanya maji kwenye mawe. Ndio maana mpaka unaona mpaka leo mawe yanatoaga maji. So unajua maji yanatoka kwenye mawe. Mpaka hapa najua maji yanatoka kwenye mawe. Yes, maji mnayonaga yanatoka kwenye mawe. Hiyo ndio maajabu ya Mungu. Sema amina. Bwana asifiwe. Akaleta chakula cha nyama iliyopikwa mbinguni, akawalisha mahali ambapo hakuwezi kumea hata mche wa miti, ili waamini hata mahali pagumu bado Mungu yuko katikati yao, bado Mungu atatembea na wao. Bwana asifiwe. Kama kuna kitu unapaswa kuchunga kwenye maisha yako ni kuwaza mabaya kuhusu Mungu wakati wa jaribu, ni kutenda dhambi ama kukumbuka kule ulikotoka. Mara nyingi Waisraeli walisumbua Mungu sana. Hebu soma kitabu cha Hesabu. Hesabu 13. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa pili.
Nitasoma,
14 mstari wa pili.
nitasoma kitabu cha Hesabu 14 mstari wa pili.
Aha.
Kisha wana wa Israeli wote wakamwinukia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana ametuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri?
Mstari wa 11.
Mstari wa 11 nasema, Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Ijapokuwa nimefanya ishara hizi zote kati yao.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani hao watu wanakumbuka kule walitoka kwenye nchi ya utumwa. Umewahi kugundua kuna Wakristo ambao wakipitia shida wanakumbuka kule mahali walikuwa kabla hawajaokoka. Wanahisi wao huko ndipo kuna afadhali kuliko huko walikoingia. Sasa kule kulikuwa kuna majaribu, maana ulikuwa hauna Mungu na shetani siku zote ajibii. Sema amina. Lakini umeingia kwa Mungu, lazima imani yako ijaribiwe. Kuna mtu anaweza kuwa anaingia kwa Yesu anaingia, nakumbuka wale wanaume ambao walikuwa wamempiga, walikuwa wanamlipia nyumba, alikuwa na shida, alikuwa anakula vizuri, anaanza kuwakumbuka. Kuna mtu alikuwa anafanya biashara mbovu, anaanza kukumbuka zile biashara alikuwa anazifanya kwa sababu ya shida aliyoipata. Huko ni kumwazia Mungu kwa upumbavu. Unaweza ukafanya Mungu akakasirika. Mungu alikasirikia Waisraeli, akaambia Musa, toka mbele yao niwakomboe, watakaa na mimi, wakose kuniamini mpaka lini? Japokuwa nimewafanyia miujiza hii yote, wamesahau vile nilifanya kule kwa Farao, vile nilimlazimisha Farao mpaka akakubali kuwarelease, kitu ambacho kilikuwa ni kigumu kwake, pamoja kwamba Farao alikuwa na wachawi, alikuwa na waganga, alikuwa na miungu mingi ambayo alikuwa anaitumainia na alikuwa na miujiza yake vile vile, lakini Mungu akasababisha Farao akakubali kuachia Waisraeli mpaka miungu ya Farao ikakiri kwamba huyu ni Mungu, na wakaenda kwa Farao akamwambia, achilia mtu au watu waende, wakasahau. Na wakati mwingine watu tunasahau mahali Mungu ametutoa. Hivi imagine Mungu anaweza kukutoa mahali na leo ukaanza kushuhudia hapo, ukatoa testimony, ukaanza kushangilia, ukafurahi vile, alafu kesho kutwa ukakutana jaribu, ukasahau vile ulikuwa unashuhudia, unaanza kuwazia Mungu mabaya. Biblia inasema kwamba mshukuru Mungu kwa kila jambo. Sema amina.
Amen.
Habari ya Ayubu ni example kwetu kwamba isifike mahali tukapitia jambo tukaanza kuwaza Mungu vibaya. Oh, Mungu, mimi natoa fungu la kumi, mbona umefanya hivi? Ah, sitaki kutolea tena. Oh, yaani mpaka watu wanazungumza maneno ya ajabu. Bora ningekuwa kwenye ule umalaya wangu nilikuwa napata pesa, sasa huku nimeingia ni kama Mungu hanioni. Wakristo wengi wamekufa kwa staili hiyo. Maana kama kuna dhambi kubwa si uzinzi wala sio wizi. Dhambi kubwa kuliko zote ni kumnung'unikia Mungu. Hii ndio ilisababisha Waisraeli kufika Kanaani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walinung'unika, waliongea mabaya. Afadhali tungekuwa kule Misri, afadhali. Mwingine anasema afadhali ningekuwa nafanya ule umalaya, sikuwa napata shida hii. Leo nimeokoka, nimeacha umalaya, sasa nafungiwa nyumba. Bora ningefika hapa. Ili mradi umeamini Mungu. Kumbuka ushuhuda wa kwanza. Kumbuka kile kilifanya Mungu akakufanyia, kile Mungu alikufanyia akakutoa kule duniani. Mimi nakumbuka wakati Mungu aliponiponya ugonjwa ule, nilitoka hapo nikafikiri sasa ndio mambo yamekuwa sawa sawa, sasa kila kitu kinakwenda nywele. Lakini nikajikuta napitia shida mpaka nyumba inafungwa kwa ajili ya kukosa pesa. Namba 2, nikapitia shida nyingine ya kukosa watoto. Namba 3, huduma ikanitesa sana. Kitu kimoja tu nilimwambia Mungu, mimi sikuwahi kumwazia Mungu kwa ubaya, lakini niliwahi kumuuliza tu swali moja. Hivi Mungu uliniita ama? Hiyo ni kwenye masuala ya kihuduma. Sema amina. Lakini kwenye maeneo mengine ya kukosa watoto na kwa kiuchumi, nilikuwa nasema Mungu anajua.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Anajua sababu. Nikakamata muujiza ule wa kwanza wa kupona. Nikasema ikiwa Mungu aliniponya hii nayo atakuja kwa wakati wake. Na inawezekana kuna watu walikuwa wanalia kwa ajili yako, lakini mimi nilikuwa silii. Na wakati unapopitia miujiza, mtu mwenye imani huwa hajililii, huwa anajielewa sana. Ndio maana hata wakati wanawake walienda kumlilia Yesu, Yesu aliwaambia msinililie, jililieni ninyi. Maana yeye alikuwa anajua atashinda. Sema amina.
Amen.
Unapaswa kujua utashinda. Mwambie mwenzako unapaswa kujua
Unapaswa kujua utashinda.
utashinda. Na ndio maana unaweza kuta kuna mwingine anaomba na manunguniko, maombi yake yamejaa manunguniko. Sasa Mungu, kwa nini umenifanya hivi? Mungu, yaani ni kama sisikia maombi yako. Kwa nini unamwambia Mungu maneno? Ayubu siku zote alimappreciate Mungu hata kwa shida zake. Alimpa Mungu tukufu. Alimwambia Mungu, ulinipa na ukachukua, jina lako libarikiwe. Hata kama sitakuona na hii mwili yangu, siku moja nitakuona. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuzungumza mabaya. Akiwa kwenye shida aliencourage wengine. Huyo Ayubu ndo anayesema ya kwamba ikiwa mwanzo wako ni mgumu, ikiwa njia zako ni safi mbele za Mungu, hata kama mwanzo wako ni mdogo, utapanuka. Ayubu aliongea mambo mpaka ndugu zake wakamwangalia wakasema, usijifanye mwenye haki kuliko Mungu. Mungu hawezi kufanyia hivi mabaya. Kuna kitu umejificha nacho Ayubu. Kuna dhambi umefanya hujatuambia, tuelezee tukuombee. Usijifanye uko na haki kuliko Mungu. Akaambia, wacheni kunitabisha. Mungu ananijua. Na mtetezi wangu yuko hai na siku moja atasimama kwenye nchi na atanitetea. Sema amina.
Amen.
Aliendelea kushikilia Mungu wake. Ibada hazikupungua. Aliendelea kumwabudu Mungu. Aliendelea kusema Mungu ni wewe, sikuachi. Tuna Wakristo wangapi wame backslide baada ya kupitia shida? Tuna Wakristo wangapi tuko nao kanisani sasa hivi na wananung'unika? Unaweza ukapoteza muujiza wako, maana ukipelekwa kwa shule ufanye mtihani, usipofanya mtihani hakuna Kitu umesomea. Sema amina. Pamoja na kusoma kwako kote kutakuwa ni zero, maana hakuna mtihani umefanya. Hakuna vile utapewa certificate bila mtihani. Kile kitakufanya uingie kwenye kazi ni certificate ambayo umepewa baada ya mtihani. Kwa hivyo hata ukisoma ufike useme sitafanya mtihani, hakuna vile unaweza kuingia kwenye ofisi. Kwa hivyo na kwa Mungu lazima upitie mtihani, na ile mtihani ndio kisomo chako. Mungu atakapoona umequalify atakupa certificate yako. Niliona pastor mmoja akihubiri juzi akasema, akawa anaongea vile alikuwa amevaa, anaonyesha vile alikuwa anavaa koti lake la kupewa, akasema hata aliyempa hiyo koti hakumpatia pesa ya kupunguza, kwa hivyo ilibidi avae koti hiyo. Kwa hivyo alikuwa anavaa koti limekaa hivi na trouser imekaa kiajabu ajabu hivi, ameifunga funga huku hivi. Akasema wakati wa majaribu yangu. Kwa hivyo kuna wakati wa majaribu na unapitaga. Sema amina. Na kuna wakati wa kupumzishwa. Wewe ukiwa kwenye mitihani yako tulia. Unakosa kulipa nyumba, unaishi kwa kustruggle, unaishi kwa shida, tulia hata kama itapita miaka ngapi. There is time. Itakuja. Utasahau, utakuwa unasemaga wakati wa majaribu yangu. Yeye alikuwa anasema wakati wa majaribu. Unajua kuna Wakristo wanaamini watajaribiwa mpaka wakufe. Yaani kuna mimi hiyo imani sina. Ishindwe kwa jina la Yesu. Sema amina. Sasa nitakuwa nafanya mtihani kila wakati? Hapana. Eti hata leo shule zina mwisho kufanya mtihani. Yes. Kuna time. Na hapo ndio naelekea. Mungu ataniambia sasa pumzika mwanangu, anza kula matunda. Sema amina. Kwa hivyo usimnung'unikie Mungu. Don't tie. Hata kama utajipata kwa mahali gani, nyamazia Mungu. Mchungaji mmoja Tanzania alikuwa na mtoto mmoja wa kiume, hana mwingine, na wamefika menopause. Mtoto aliaga, lakini alipoaga yeye ameenda kwa mkutano kuhubiri Injili. Anahubiri ni kama hakuna msiba umefanyika. Ingekuwa ni wewe ungeanza kusema huyu mtoto mmoja tu Mungu ameamua kuchukua, sasa nitafanyaje? Sasa angalia, utaanza kufikiria hata wewe utafanya dhambi zako za ujinga. Sema amen.
Amen.
Don't. Kaa kwa Mungu, shikilia Mungu. Siku zote Mungu anaporuhusu jaribu kwako, ameweka mlango wa kutoka. Sema amina. Ujumbe wangu, usimwazie Mungu kwa ubaya, vibaya, wala usitende dhambi kwa jaribu lako. Kamata kama Ayubu akasema, Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Mimi kuna saa ingine nakutana na watu wananielezesha, alafu anavyozieleza ni kama haelezi kwa njia ile ambayo inastahili. Unajua kuna mtu akikueleza shida amekuja kwa sababu anataka solution, lakini kuna mtu mwingine ni kama hataki solution, ni kama anakuja kuambia vile anachukia Mungu. Sema amina. Sasa mpaka unamuuliza mtu sasa ulitoka kwa wote kuja kufuata nini? Kama ulikuja hapo kuja kuaccuse Mungu na kuja hapo kufanya nini? Saa zingine tunakasirika, tunakwambia toka wewe. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usimwaccuse Mungu, usimlaumu Mungu, huwezi kulaumu Mungu. Mungu ana haki ya kukufanyia chochote hata pale hujamkosea. Is it true?
Yes.
Naweza kutoa your pay ilikuwa vizuri sana kwa Mungu. Kila kitu unafanya, ibada zote unafanya, kutoa vizuri unafanya, kuishi katika maisha matakatifu upo, lakini Mungu akaachilia tsunami kwako. Isikufanye wewe ni mwenye haki mbele zake, hawezi kufanyia jambo. Mungu ana haki ya kufanya chochote atakacho. Kuna neno moja kwenye Biblia inasema, chombo ulichokitengeneza wewe mwanadamu kina haki ya kuuliza kwa nini unanifanyia hivi. Ukiamua kukiweka kwa jiko si kinachomwa. Kuna haja ya kuniambia nakwambia kwa nini nikiweka jiko. Na Biblia inauliza, sasa kama Mungu alikuumba wewe, wewe una haki ya kumuuliza Muumba wako kwa nini unanifanya hivi? Unachotakiwa ni kunyenyekea. Mwambie Mungu nisaidie. Sema amina.
Amen.
Nipiganie. Mungu anataka kuona unyenyekevu kwako. Na Mungu hapendi watu ambao wanajihesabia haki. Mungu hapendi Mafarisayo. Mafarisayo ni watu wanajihesabia haki. Hata kama ni mwenye haki, usione una haki. Hakuna mtu anaweza pata haki yake mwenyewe. Biblia inasema kwamba Daudi alipokuwa akiomba alikuwa anasema sina haki isipokuwa inatoka kwako. Sema amina.
Amen.
Lakini tumehesabiwa haki bure kwa njia ya imani peke yake, si kwa sababu ya matendo yetu mazuri. Tumepewa haki bure. Tunafundishwa saa ingine vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ni kweli kuna wakati unaweza kwenda kumkumbusha Mungu, Mungu najua nimefanya hivi, lakini usimteteshe Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ayubu alikuwa ni mwenye haki mpaka Mungu mwenyewe anakonfess mbele ya shetani. Anasema hakuna mtu mwelekevu kama huyu duniani na mwenye haki na mcha Mungu, mambo matatu mazito. Lakini Ayubu hakujihesabia haki, hakumwambia Mungu kwa nini umenifanyia hivi. Alisema tu ni Mungu amenipiga katika jina la familia yangu, katika hivyo tu, lakini hakunung'unika hata kidogo. Ndio maana Biblia inasema kwamba baada ya hayo yote Mungu alimzidishia kila alichokuwa nacho times two. Na inasema katika watoto wote duniani waliokuwa watu waliokuwa na watoto, Ayubu alipewa watoto wazuri kuliko watu wote duniani. Si umesoma Biblia? I think kwenye hiyo nyumba ya Ayubu warembo walikuwa wanastua wanaume sana. Paulo alikuwa akiangalia hivi anasikia, maana Biblia inasema alikuwa amevaa mabinti, alipata mabinti wazuri kuliko. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu sura ya 14 tu 26.
Tasoma Hesabu 14:26.
Mm.
Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kumwambia, Je, nichukuana na mkutano mwovu huu unung'unikao hata lini?
Mm. Eh.
Nimesikia manung'uniko ya wana wa Israeli wanaoninung'unikia.
Mm. Eh.
Waambieni, kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu, kama nyinyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia nyinyi.
Mm.
Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, na wote waliohesabiwa miongoni mwenu kama jumla ya hesabu yenu, tangu waliopata umri wa miaka 20 na zaidi, hao walionung'unikia. Hakika hamtaingia nyinyi katika nchi ambao nilinunua kwa mkono wangu, ya kwamba nitawaketisha humo.
Amen. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yaani ujue hao Waisraeli pamoja kwamba Musa aliwaombea Mungu. Wakati Mungu alimwambia toka mbele yangu waue, alafu aje waombea taifa kubwa, akawaombea. Lakini neno la Mungu halikujibu. Hata hivyo alisema hawatakanyaga. Nimesikia Musa, lakini hawatakanyaga Kanaani. Mizoga yao itakuwa juu ya nchi. Kwa sababu ya kunung'unika, kukumbuka kule Mungu alikokutoa, kukumbuka yale mambo ambayo hayakuwa yanampendeza Mungu, unaona kana kwamba hayo ndio alikuwa anakufavor kwenye maisha yako. Sema amen.
Amen.
Akasema hawatakanyaga huko, maana ni watu wamejaa manung'uniko, hawakumbuki miujiza ya Mungu. Wacha nikwambie mpendwa, wakati wote unapokutana na tatizo, fikiria hata wewe vile ulivyo. Kuna mtu ako Kenyatta anakujua na tumbo, anakunya na tumbo, amewekea mashine kila mahali, hakuna mahali anazungumzia. Wewe una uhai afu unanung'unika nini? Sema amina.
Amen.
Kama yule anung'uniki, wewe unanung'unika nini? Kuna wakati mwingine, wakati unapitia tatizo, think about it. Fikiria wengine kwanza, kabla hujaona tatizo lako, ndio ujue wewe lako sio tatizo. Kuna watu wanapitia pagumu kuliko wewe. Kuna mtu hana macho, mikono na miguu hana, amezaliwa kama kakitu fulani hivi. Na nung'uniki. Sema amina.
Amen.
Ukiwa na mikono mwingine hana mikono. Ukiwa na macho mwingine hana. Ndio maana Biblia inasema shukuru kwa kila jambo. Mpe Mungu utukufu. Na vile utakavyoendelea kuonyesha imani yako kwa Mungu, kwa kuonyesha hata kwenye hii shida bado najua Mungu bado upo wa kumpa shukrani, ndipo muujiza Mungu unakuja kwako. Sema amin.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Jamani, Yesu ni mzuri. Ukitaka kujua ni mzuri, kama unaishi bila tatizo, hauna Yesu. Kwa sababu Mkristo yote ambaye ameokoka lazima apitie pahali, ndio akichomokea hapo awe jitu. Sisi ni majitu kwa sababu kuna mahali tulitoka.
Amen.
Ndio maana tuogope shetani na vitu vyake. Sema amina. Ndio maana hata tukipitia jambo hatustuki.
Amen.
Kama hujaipitia, sitaki nikutie moyo, hautapitia, lazima utapitia. Ambia jirani yako, kama hujaipitia, ngojea, Mwambie tena.
Mwanangu, utamchukia Mungu tena.
Bwana asifiwe. Hiyo lazima. Yaani huwezi pita shule ukose kufanya mtihani. Wewe darasa la kwanza, la pili, la tatu, hakuna mitihani unafanya. Wewe utapitia pande gani? Certificate yako itakuwa inasoma nini? Lazima upite mtihani, must. Mchungaji mwingine alituambia sina Pastor Tim, sio kama Pastor Tim anakumbuka. Akasema hataki majaribu. Akasema hata Yesu alisema tuombe tusiingie majaribuni. Unakumbuka? Bwana asifiwe.
Amen.
Huwezi. Yesu aliposema tuombe tusiingie majaribuni, hakumaanisha tusiingie. Maana yake tusianguke. Majaribu yakija tusianguke kwenye dhambi. Tusimame kwenye mstari. Sema amina.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ili majaribu yanapokuja uweze kusimama imara. Usiombe maombi ya kumtetesha Mungu. Usiombe maombi ya manung'uniko. Don't try it. Saa nyingine inabidi tuombe maombi ya shukrani. Huko kwenye shida unamwambia Mungu thank you because you know what here. Kwa nini napitia hapa? Unajua kwa nini nipitia hapa? Mungu asante. Mwimbaji mmoja kaimba akasema, Mungu hata kama napitia shida, nikikuomba hata usipojibu, wewe bado utabaki kuwa Mungu. Maana haui Mungu kwa sababu ya kujibu maombi yangu. Haui Mungu kwa sababu kuna kitu umenitendea. Haui Mungu kwa sababu naishi kwa furaha. No. Hata ningekufa leo nizikwe, bado utaitwa nani? Mungu. Yeye atabaki kuwa Mungu tu. Unapaswa kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo katika maeneo yote unayopitia, uelewa ni shule. Ni shule. Watu wanaenda, unaweza ukaenda Bible school, ukasoma mpaka ukawa na masters na PhD ya Bible, but you have nothing. Hauna Mungu ndani yako. Sema amina.
Amen.
Kwa sababu ile ni shule ya wanadamu tu. Lakini kuna shule ya Mungu inaitwa College of God, mapito. Na kila mtu ana mtihani wake. Unaweza kuniambia, "Pastor, mimi naishi kwa umaskini miaka 5, mbona nilikaa bila watoto miaka 15?" Hiyo pengine miaka yako 5 ni ndogo, bado Mungu anataka ukae miaka mingine 10 ama 20 ukipitia shida. Lakini akikunyanyua hata kama ulizeeka kwa shida yako, anakurudisha kwa kijana. Sema amina.
Amen.
Yes. Hata mimi wakati nilikosa watoto, hey, nilizeeka. Kwa nasimamaga hapo kiniangalia kitu kimekonda, kimekaa tu hivi hapa, kimzee. Lakini sasa ukiniangalia nimekaa kijana. Siangalie mvi, mvi hizi ni mzee mwenye hekima. Sema amina. Biblia inasema waheshimuni wenye nini? Waheshimu wenye? Kwa hivyo ukiona mvi shukuru, maana mwenzako kama una mvi kuna kitu umekosa. Sema amina.
Amen.
By the way, siku hizi za karibu nitaacha kabisa, zikuwe mingi kama zile za pasta mwingine naonaga hapa na nyingine sitaki kusema kwa jina. Sema amina. Zile zimefungwa mpaka zimefika huko. Tafikiri watu wamefika Jamaica. Ja Rastafarian. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Yesu makofi mazuri. Hivi unajua kuna mafundisho mengine yanafanya watu wanapotea sana. Mungu atusaidie wapendwa. Nizungumze tu hili na Mungu asaidie. Kuna mafundisho mengine mabaya sana. Kuna watu wanajenga cult. Wameitwa na wahubiri wazuri lakini wakaenda wakajijengea nini? Cult. Sana pata watu wameambiwa watu wavaage nguo zinafanana, makabuti, msichana mdogo amevaa kabuti kwa huku, akitembea unafikiri ni mama hata. Sasa utakaa hapo. Kuna nguo za wasichana za heshima, si ni kweli? Kuna nguo za kina mama za heshima. Sasa wewe unavaa likoti, umevaa kitu lingine likaa huku, kijana anatafuta msichana wa kuoa, akiangalia anaona wamama tupu, anaondoka. Bwana asifiwe. Utashindia hapo ukisema unakaa kitu. Nguo ya heshima imaanishi uvae kitu limekaa kama la kwenda kubeba majani msituni. Hapana. Sema amina. Hapa mwenzako kila nguo ina pati yake. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Mungu afanyeje? Na kwa Mungu hakuna uniform. Tukianza kuvaa uniform kwa hii church, patokee mgeni ameingia hapa, atajifanya anaenda kujisaidia, ameondoka, maana anaona hafanani na nyinyi. Si ni kweli? Paulo Nilipoingia kwa Yunani nika kama, nilipoingia kwa Warumi nikajifanya kama yes. Mimi nafikiri ukiniingiza kwa kanisa nikikuta watu wamevaa tu nguo za white, wamevaa vitambaa, nitaingia. Nitakaa nipige macho, hata utajua tu kama mtu kanapanga laini ya plani ya kutoroka. Bwana asifiwe. Nitaona nimeingia wrong side. Lakini kiingia mahali nikuta kuna watu wanafanana na mimi, nitakaa. Na kama ni mwenye dhambi, neno likipita litanisaidia, si ni kweli? Maana nimesubiri. Sema amina. Pigia Yesu makofi mazuri. Mungu tusaidie. Kwa hivyo wapendwa, nimekupatia tukadokezo, usikubali hizi dini zinakujenga. Alafu ukiona pasta yeyote anakufundisha anakuambia tu muamini yeye peke yake, ama mapasta wengine si wa Mungu, kimbia ufe. Huyo ni shakahola ile kubwa. Maana lolote utakalosema utasema amen. Akikwambia twende tukakule mavi utasema amen. Uza vitu zako niletee, tutaenda Ulaya, amen. Shauri yako. Unaona hata wale Waganda waliambiwa, leteni mafuta taa tukachome, uzeni vitu zenu na mashamba mlete pesa, alafu tujiwekee mafuta taa tuondoke. Na wakajichoma. Watu 350 wakaondoka. Ujinga ulioje kumsikiza mtu mmoja. Usinisikize mimi peke yangu. Mimi naweza kuwa kidole. Kuna mtu mwingine ni kichwa na mwingine ni mguu, pia na kazi yake kwenye mwili wa Kristo. Sema amina. Wasikilize wote, hata wale wakora wafanyeje? Wasikilize. Mimi I proud of najilingia Yesu aliye ndani kwa sababu amenifundisha kuwafundisha. Na nikiwa watu niliowafundisha hata wakisikiza wakora mimi sina shida na wao. Maana najua wakitaka kupotea ni wao wameamua, lakini ukweli wanafanyaje? Wanaujua. Sema amina. Na kuna ukweli ambao huwezi kupinga, hata ukienda wapi huwezi futika. Hii itakwambia tu ni ukweli, ukweli. Waswahili wanasema mahali kwenye ukweli uongo hujitenga. Is it true? Sema amina. Kwa hivyo najilinda kwa sababu najua nimewafundisha kweli. Hata mwende kwa nani. Hata Yohana alipowaambia wanafunzi wake nendeni kwa Yesu mkamuulize kama ni yeye, hakujali kwamba atakuta Yesu akifanya miujiza wabaki kwa Yesu. Alijua ukweli ulio ndani yao, watarudi tu kwangu. Sema amina. Watajua tu mimi ni kiungo ndani ya mwili wa nani? Wa Yesu, hata kama sifanyi muujiza. Tumeelewana? Pigie Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo wapendwa, ombeni Mungu sana. Kitabu cha Hesabu 21 kuna maandiko mazuri pia yako pale. Tunafunzwa vitu. 21 kuanzia mstari wa 4.
Tasoma Hesabu 21 mstari wa 4.
Aha.
Wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuzunguka nchi ya Edomu.
Aha.
Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapa hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakaumwa watu wengi wakafa.
Acha tu hapo. Unajua, acha nikupe siri. Ni kama mimi tuseme mfano, ama nikupatie mfano wa mtu hapa. Mungu anaweza kupatia hata huduma mahali pagumu. Sasa unaanza kumwambia Mungu, mbona ulinitoa Nairobi ukanipeleka huko? Unaanza manung'uniko. Wakati Mungu anajua hapo ndio utakuwa bilionea. Sema amina. Tunaelewana jamani, eh? Unaanza kufanyaje? Akikukutanisha akupeleke mahali ujikute ni mshirika na mke wako, tatulia. Ili mradi unajua sauti yake haiko mbele yako. Sema amina. Ukiwa na mali zako uone zinafilisika, na unajua kabisa moyo wako uko na amani, hujamtenda Mungu dhambi, wewe tulia tu mbele zake, ana sababu. Kila mtu hujaribiwa kulingana na kile kilicho ndani yake. Sema amina. Kama ni mtumishi utajaribiwa kitumishi. Kama ni mfanya biashara utajaribiwa kwenye biashara yako. Popote pale unapo Mungu amekuitia. Unajua kuna watu hawafikirii, hawajui kama biashara pia ni mwito. Kuna watu kanisani hatutaitwa wote wachungaji. Kuna wengine wameitwa kufanya biashara, na wengine wameitwa kwa madokta, na wengine wameitwa kwa walimu, na wengine wameitwa kwa wachungaji, mitume, manabii. Hao kila mtu na kazi yake. Sema amina.
Pia biashara ni kazi ya Mungu, ili mradi haufanyi dhambi. Sababu kwenye ile biashara yako ndiko Mungu atatuma watu wake waje wakule. Sema amina. Piga Yesu makofi mazuri. Wakanung'unika kwa sababu ile njia kuwa ngumu. Mungu akatuma nyoka zikawakula. Wanaanza kumwambia Musa, kwa nini umetuleta kuja kukulia huko? Sasa unamwambia Mungu eti kwa nini uliniletea kuja unimalize? Kwa nini Mungu kuniacha nikakaa pale Dandora? Kwa nini Mungu kuniacha nikakaa pale Kayole? Unaanza story na Mungu. Be careful. Safari ya imani ina mapito. Lazima upitie mahali ili imani yako ijaribiwe. I think ni kitabu cha Petro. Hebu acha nitafute andiko. Kuna mahali panasema, nyinyi wasomaji wa Biblia mnajua sana. Andiko limepotea kwa akili yangu. Lakini nasema kujaribiwa kwa imani yenu kunafanyaje? Kitabu cha Petro sura ya 4 kama sijakosea. Sio hiyo. Sura ya 4 mstari wa 12. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4:12. Imani hujaribiwa. Soma.
Tasoma kama ilivyoandikwa, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 12. Wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho.
Endelea.
Lakini kama mlivyoshiriki mateso ya Kristo, furahini ili katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna mambo yatapatikana utayapitia. Ngoja. Bado ile andiko linafanania tu, lakini bado ni hilo. Sijalipata ile andiko, lakini bado hilo linalingania tu na hilo.
Ni Petro wa kwanza 5 mstari wa 7. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 7. Ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipitao, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, na kuonekana kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Kristo.
Haleluya. Imani hujaribiwa, lazima kuna mahali utapitia. Usinung'unike. Wakati mimi nilikaa bila mtoto, hakuna siku nilinung'unikia Mungu. Nilijikaza sana. Na nikakuta na appreciate Mungu, nikamwambia Mungu asante kwa kunipa watoto na sina. Sema amina. Na sina. Wakati mwingine nikawa nauliza Mungu, uliniita kweli? Huduma inanitesa, watu wananiacha, wanaondoka. Mimi ndio kubeba speaker, mimi ndio kuunganisha, mimi ndio kuingia kanisani kuanzisha maombi, kufanya ibada, Bible study, ufundishe. Watu wanakuangalia hivi kama mawe. Sema amina. Nikamwambia Mungu asante kwa sababu najua. You know why? Wakati mwingine tunapitia shida, hakuna chakula nyumbani. Kama namwambia hii wiki hakuna kula hata nyama. Tunakaa hivyo. Lakini nasema Mungu atukuzwe, anajua sababu tunapitia hapa. Sema amina. Tupige Yesu makofi mazuri. Usije ukawaza Mungu vibaya, wala usimtende Mungu dhambi. Wakati unapojaribiwa usikimbie kwa Mungu, lakini majaribu yakusogeze zaidi kwa Mungu. Sema amina. Yes. The more unapopatana na jambo kwenye maisha yako ya safari yako ya wokovu, ikupeleke kwa Mungu zaidi. Ukipata furaha zaidi kwa Mungu, ukijaribiwa zaidi na zaidi, maana kuna kujaribiwa itakufanya siku moja utabasamu baada ya majaribu. That's why kitabu cha Jacob chapter 1 verse 12 sio verse 2. Ila usitamani majaribu siku zote za maisha yako. Hiyo sio majaribu. Mungu ana wakati wake wa majaribu na kuna wakati wa kuisha kwa jaribu. Zingine tunazosikia ni maskendo tu za watu wanapigwa, lakini ukweli ni kwamba Majaribu yana mwisho wake. Sema amina. Yes. Hautajaribiwa mpaka uondoke duniani ukijaribiwa, hapana. Kuna mwisho, hata Yesu alifika mwisho. Sasa hivi amerelax. Sema amina. Soma.
Tasoma Yakobo 1:12. Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima ambao Bwana aliwaahidia wampendao.
Umeanza mstari wa ngapi?
Mstari wa 12.
Mstari wa pili.
Nitasoma mstari wa pili. Yakobo 1 mstari wa pili. Ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali.
Kwa hivyo Biblia inasema kwamba hesabuni kwamba ni furaha wakati mnapoangukia majaribu mbalimbali. Unaweza ukawa ni mdada ukashangaa huoleki, wenzako wanaolewa, wanakuacha hapo tu. Unaanza kumwambia Mungu, Mungu sasa wewe naonekana huku duniani sasa huku bora ningekuwa kule duniani ningeolewa. Maana kule kuna watu wengi wananitaka mimi siwataki juu yako. Sasa wewe Mungu unanifanya hivi. Unaanza kunung'unika. Wacha watangulie. Time ya Mungu ikifika utaoleka tu. Sema amina. Mpaka nani pale amecheka. Bwana asifiwe. Nashangaa watu wanaingia tu wanapita, watu wanapita wanaoana. Harusi zinafungwa unabaki hapo. Hauza Mungu hai. Na mtu sasa anatoka hapo anaanza kumtetesha Mungu. Mungu naona mimi nitakubali tu kuolewa na yote ile, hata kama ni mtu natoka kule duniani nitaolewa tu. Usiwaze ujinga. Yule ambaye Mungu amemwandaa kuja kukuoa wewe anaweza kuwa na thamani kuliko aliyokutangulia. Sema amina. Ni wa thamani zaidi. Kitu kizuri kwenye maisha yako, shika kitu kimoja. Wazungu wanasema the best time. Wanasema malizieni hapo. God's time is the best time. Is it true? Sema amina. God's time is the best time. Hata uolewe ukiwa na miaka 40, kama ni wakati wa Mungu ni best time. Utaenjoy ndoa yako. Kuna aliyeolewa akiwa na miaka 21 anapitia mateso mpaka kifo. Sema amina. Is it true? Yes. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo wapendwa, usije ukawaza Mungu vibaya. Ndoa yako inaweza ikapitia shida, kwanza kulalamikia Mungu. Oh, sijui kwa nini Mungu ndoa yangu imekuwa hivi. Ama saa zingine hata magonjwa yakakuvamia. Hata Ayubu si alimvamia magonjwa. Hata kama Yesu alipigwa kwa ajili yetu, wakati mwingine Mungu anaruhusu magonjwa yakaja ya kujaribu imani yako. Yaangalie wewe unawaza nini. Sema amina. Lakini mtu mwerevu anasema Mungu, najua hata kama mwili wangu uko hivi, kitu moja najua, neno moja tu, kwa mapigo yako nilifanyaje? Niliponywa. Asante Yesu, maana ulijua na ukaruhusu yaje kwangu. Mimi nimepona. Sema amina. Bwana asifiwe. Pigie Yesu makofi mazuri. Saa zingine unapitia hali ya kulala njaa. Don't worry. Unajikaza. Unalala, unakaa kiume. Sema niwe basi. Ukiamka usiku saa 8 usiku unaimba nyimbo za kuabudu. Na unajua saa zingine ukilala na njaa ni kuzuri, maana njaa inakufanya usisikie usingizi, unapata breakthrough ya maombi. Si ni kweli? Bwana asifiwe sana. Saa ingine ugali tunakula zinatufanya tunalala usingizi hata kwenye ibada. Hata mtu anahangaika. Lakini saa ingine Mungu akikulaza njaa, shukuru Mungu. Sema amina. Nalala njaa basi kale ka ugali kajiko sasa ingine ni kazuri. Nalala usiku napata breakthrough ukiamka. Unaweza hata na watumishi kama na youth hapo, wapige hiyo menu mingi. Ukilala unashangaa kumenyamaza kimya mpaka asubuhi. Lakini ukikuta kuna chakula usiku ukiamka, hata hujainena na lugha utashangaa lugha zinakuja. Is it true? Bwana asifiwe. Wakati mwingine Mungu anaweza kulala njaa, anataka upate neema ya maombi. Kwa hiyo don't worry. Si Mungu akusaidie sana ujue uzuri wa Yesu. Ujue kwenye majaribu kuna kumebeba uzuri na upendo wake. Kwenye hayo majaribu, kwenye shida unapitia ndio upendo wa Mungu unathibitika. Ndio uzuri wake unajulikana kwako. Haijalishi ni miaka mingapi. One day the best, the God's time is best time. Sema amina. Yes, mwambie mwenzako saa ya Mungu ndio saa nzuri. Sema amina. Kwa hivyo Kazi usilalamike, tulia. Huenda kwenye kufukuzwa kazi ndio Mungu anataka kupatanisha na mtu uende China. Mungu aliona utakaa hapo sana. Kila jaribu lina uzuri wake. Kwa hivyo usianze usifukuzwe kazi, nasema Mungu sasa, mbona umeruhusu nikafukuzwa kazi? Sasa mimi naona nitarudi duniani. Shauri yako, utapoteza muujiza. Wakati mwingine unanyamaza kimya, hata kama huwezi kumwambia Mungu asante, bora kunyamaza. Uinyamazie, uangalie nini kitakachotendeka. Sema amina.
Amen.
Na Mungu atakusaidia. Simama. Haleluya.